Comrade Makonda oye! Mwadera abana bamayo eminze seya mulema badogo bane. Mheshimiwa Comrade Paulo Christian Makonda, Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, itifaki kuu yote mliofuatana nayo, wazee wote mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ale salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kwa niaba ya wananchi wa Chato, napenda kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukujalia afya njema wewe mwenyewe pamoja na wanachato wote mlioko hapa kuhudhuria kikao hiki. Asante sana Mungu huku ulipo. Makofi kwa Mwenyezi Mungu. Chato oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi waliokusanyika hapa, nataka nikupe taarifa Mheshimiwa mgeni rasmi. Hatujawahi kuwa na mkutano wa Chato peke yake wakahudhuria wananchi wengi kama leo. Hongera sana. Nataka nikuhakikishie wananchi wote walioko hapa hatujasomba hata gari moja. Hongereni sana wanachato, umetuheshimisha. Makofi kwenu ndugu zangu. Na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, umati wa watu hawa ni ishara ya kukuonesha wewe na Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, kwamba Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyewe na wewe na viongozi wote wa chama na serikali Chato wanaiunga mkono sana. Makofi kwenu ndugu zangu. Kwa hiyo tufikishie shukurani na salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi hawa wanampenda sana, wanamwamini, wanamtegemea, wanamtakia kila laheri. Chato oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano ni wako. Lakini kwa niaba ya wananchi wa Chato, napenda kwanza niwasemee. Nilisema ndani na hapa ninarudia. Wananchi wa Chato wameninongoneza kwa ujumla wao. Wameniambia walikumisi sana. Kweli si kweli? Makofi kwake sasa, Comrade Makonda. Na leo wamefurahia. Jambo la pili, tunayo matumaini makubwa. Tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa busara, kwa hekima na alivyomuongoza Mwenyezi Mungu akakuona ili umsaidie kukisemea Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan, uliko hongera sana mama yetu. Tunamshukuru sana kwa kukuona. Lakini la pili, tunakupongeza wewe Comrade Makonda kwa kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu kuwa msemaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hongera sana Makonda, hongera sana. Tunakutakia kila laheri, tunakutakia afya njema na Mungu akutangulie sana Comrade Makonda. Ni matumaini yetu utakifikisha chama chetu mbali zaidi. Hongera sana kwa umati huu. Sasa kwa niaba ya wananchi wa Chato naomba niseme mambo mawili. Jambo la kwanza ni shukurani kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya Mheshimiwa Dr. Samia walikuwa na Dr. Magufuli. Haki ya Mungu walifanya kazi kubwa kwa niaba ya wananchi wa Chato. Tufikishie shukurani. Dr. Magufuli ametangulia mbele za haki, lakini Mama Samia yupo. Tunawashukuru sana. Na mfikishie salamu hizo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. La pili, baada ya Dr. Magufuli Mwenyezi Mungu kumchukua, nataka nikuhakikishie Dr. Samia amesimama imara. Ameendelea kutupenda Chato, ameendelea kutuletea miradi, ameendelea kutuletea fedha. Mwambie tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kazi yetu kubwa sisi, Dr. Samia amesimama imara, ameendelea kutupenda Chato, ameendelea kutuletea miradi, ameendelea kutuletea fedha. Mwambie tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kazi yetu kubwa sisi wananzengo na wananchi wa Chato ni kumhakikishia mwaka 2025 haipungui kura hata moja.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Salamu zangu za pili ni shukurani kwako na kwa Mheshimiwa Rais. Toka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia katika maeneo ya wananchi wa Chato kwa nyakati tofauti, ametutembelea na sina uhakika kama amewahi kufanya ziara nyingi toka ingie madarakani kama alizozifanya hapa Chato. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametutembelea ziara 6 mfululizo, na kila ziada aliyokuja ilileta alama na kuleta matumaini kwa wanachato. Jambo kubwa alilolisema, na hapa nalisema mbele yako na wananzengo wa Chato, alisema moja, kwanza miradi yote yote iliyokuwepo hakuna hata mradi mmoja utakaokwama, na kweli hakuna uliokwama. La pili, aliniita Ikulu akaniuliza, kijana wangu, unataka tukuletee tena nini Chato? Nilimpelekea miradi mikubwa 7 na yote ametuletea fedha. Mshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Baadhi ya miradi mipya aliyoileta, alioniomba nimpelekee nimuombe ni kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza alisema atakamilisha ujenzi wa kiwanja cha ndege na unakwenda vizuri, na sasa ametupa shilingi bilioni 2.8. Nani kama Dr. Samia? Tufikishie shukrani. Mradi wa pili, kulikuwa na changamoto kubwa sana Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wilaya Chato tunazungukwa na ziwa, kata 9 ziko kwenye ziwa. Wananchi wavuvi walikuwa wanakosa mahala pa kukaushia samaki na kugandisha samaki. Nilienda nikamuomba tupatie kiwanda tujenge kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi. Miezi miwili iliyopita alitupa bilioni 1.7 na soko la samaki linajengwa limefikia takriban 20%. Tunamshukuru sana. Jambo la tatu, kwenye ukanda huu hakuna maktaba ukanda mzima. Nilimuomba tujenge maktaba ya kitaifa na kikanda. Mheshimiwa mgeni rasmi amenipa bilioni 3.2 na maktaba imeanza kujengwa, maktaba ya ghorofa 3. Tunamshukuru sana. Wanne, kulikuwa na ujenzi wa chuo cha fedha na mipango ambacho pesa huko nyuma ilichelewa. Nilienda nikamlilia, akasema mwanangu nataka shilingi ngapi? Nikamwambia nataka bilioni 4.8 kukamilika. Amenipa bilioni 4.8 na akaniongezea milioni 500 na Disemba kinafunguliwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Huo ni mradi wa tano. Mradi wa sita ni nyota 3, hoteli ya nyota 3. Hoteli ya nyota 3, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikwama kwama. Nikamwendea Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, akasema twende tukamuone Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akasema naikamilisha, na alimwagiza Mheshimiwa Waziri, zimetolewa bilioni 1.8 ianze kujengwa hoteli ikamilike. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mfikishie shukrani. Lakini nikuombe katika hoteli hii tusaidie tu kutusukumia. Mheshimiwa Rais amefanya kazi yake, pesa zimetoka. Niombe kwa sababu wewe nguvu yako ni kubwa, na tunajua ndugu zangu wanachato, upere kwenye CCM umepata mkunaji. Makonda ni mkunaji, tunakushukuru sana sana. Lakini mradi mwingine ni mradi wa chuo kikuu cha Kasagara, chuo kikuu cha Chato ambacho ni branch ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2021 zilitolewa milioni 438 na ujenzi ukaanza. Lakini ilipofika katikati wataalamu wakaanza kuhitilafiana kwa ajili ya tafiti na upembuzi yakinifu na masuala ya mazingira. Lakini Mheshimiwa Rais nilipomwona aliagiza, akamwagiza waziri wa elimu na mafundo ya ufundi atoe fedha. Na kwa sasa amekipeleka chuo kikuu cha Dar es Salaam, na chuo kikuu cha Dar es Salaam wakuu wa fedha wamesema atatenga milioni 400 kwa ajili ya kuanza kujenga chuo kikuu tawi la Chato. Tufikishie shukurani hilo. Lakini nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Elimu, kwa vile wewe tunakufahamu, ukijua kukuna upere unajua unavyoukuna, tufikishie salamu na maombi rasmi kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu ili jambo hili tolewa. Lakini tunaona wakandarasi ni kama amesimama. Kwa vile Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, basi nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, ikikupendeza basi nalo utufikishie kwa Mheshimiwa Waziri, kwa sababu Mheshimiwa Rais alishatoa fedha. Jambo la mwisho katika maombi mahususi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna hospitali yetu ya kanda. Hospitali yetu ya kanda ilitengewa bilioni 35 na bilioni 35 zimetumika na ujenzi umefikia 98%. Lakini yako majengo takriban matatu yanayohitaji bilioni 1.2 Kwa Mheshimiwa Waziri, kwa sababu Mheshimiwa Rais alishatoa fedha. Jambo la mwisho katika maombi mahususi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna hospitali yetu ya kanda. Hospitali yetu ya kanda ilitengewa bilioni 35 na bilioni 35 zimetumika na ujenzi umefikia 98%. Lakini yako majengo takriban matatu yanayohitaji bilioni 1.2 ambayo Mheshimiwa Rais ameshaitoa. Tukuombe ikipendeza basi waziri wa afya aweze kulisukuma ili fedha ziweze kufika. Lakini la mwisho, kulikuwa na changamoto kwenye x-ray kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Chato. X-ray iliharibika. Kwa hiyo wananchi walipata changamoto sana kwa ajili ya vipimo vinavyohitaji x-ray. Lakini nashukuru niongee na Mheshimiwa Waziri Ummy, badala ya kutengeneza x-ray iliyoharibika amenipatia x-ray moja mpya. Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa hiyo. Lakini tufikishie shukrani kwa Mheshimiwa Ummy atuambie inafika lini ili matatizo yaweze kuisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo mengine ni shukurani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Chato tuna vijiji 115. Lakini kwa upande wa elimu mpaka leo tuna shule 170 shule za msingi. Maana yake tumepitiliza, kila kijiji kina zaidi ya shule mbili. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa fedha. Katika mwaka wa fedha wa mwaka juzi na mwaka jana na mwaka huu, kwenye elimu peke yake ametupa bilioni 18.8. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Kwa upande wa afya ametupatia bilioni 3.06 na vituo vya afya tumejenga katika kata 16. Nimemwomba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na Elimu tumalizie kata 7 ambazo zimebaki. Na juzi nimpongeze Mheshimiwa Rais, amenipatia bilioni 2.5 kwa ajili ya kujenga vituo vipya vya afya vya Nyamirembe, Iliamchere pamoja na Bwera. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tufikisha shukurani hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa TARURA, miaka miwili mitatu iliyopita kwenye uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama ametupatia bilioni 7. Tunakwenda kujenga na kukarabati barabara zote ili wakulima na wafanyabiashara waweze kupitisha mazao yao. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kwetu kwa upande wa vituo vya afya na zahanati, mwaka jana tumepata bilioni 150 kwa ajili ya zahanati, na mwaka huu tumeongezewa fedha. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais, wakati natoka bungeni juzi akamwelekeza waziri wa TAMISEMI kwamba mwambie Kalemani nimempa milioni 92 kama mfuko wa jimbo ili nizigawe kwa ajili ya kukarabati maboma ya shule chakavu za shule za msingi. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo mambo mengi ya kusema, lakini niseme kwa ujumla wake, katika miaka miwili na takribani miezi 4 ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, hapa katika jimbo la Chato ameshatupa jumla ya shilingi bilioni 72.06. Naomba tumpigie makofi sana. Mwaka 2021 alitupa bilioni 58. Mwaka jana akatupa bilioni 69. Mwaka huu zimefika bilioni 72.09. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Samia Hassan. La mwisho, sisi kwetu wananchi wa Chato, kupitia mkutano wako huu, sisi tunaamini tulikusubiri sana Comrade Makonda. Wananchi hawa wana mapenzi sana na wewe. Utaona utakapokuja hapa. Wana mapenzi na wewe kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia wanamwamini na wanamwamini uteuzi wako. Ndio maana wananchi wamekuja hivi. Wamekuwa wengi kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu Hassan na wewe mwenyewe pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini niwashukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa pamoja na katibu kwa ushirikiano na miongozi wao. Nimshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Chato, katibu na kamati ya siasa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi, pamoja na watendaji wote wanavyotupa ushirikiano, pamoja na wananchi wote. Ninawashukuru sana wananchi wa Chato kwa mahudhurio haya. Haki ya Mungu mmetusuza. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa baada ya kusema hayo, harusi hii Comrade Makonda ni ya kwako, mimi ni mpambe tu, lakini nilazimika kusema ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa ujumla wake. Chato hatutamsahau Dr. Samia Suluhu Hassan. Tufikishie shukrani, tufikishie pia salamu kwa wingi kwamba wananchi wa Chato wanampenda sana. Sasa Comrade Makonda, wewe ni Msukuma, ni kijana wa Kisukuma na ni mdogo wangu, na ninafahamu ili Mheshimiwa Rais ajue Chato wamekupokea uende na kaharama, na sisi huku ni wakulima na wafugaji. Huwezi ukatoka hivi hivi kwa mambo mazuri uliyotufanyia hivi. Tunataka uache kumbukumbu, lakini na wewe shemeji kula akatukumbukepo.
Sasa kwa niaba ya wananchi wa Chato wamedhamiria kwa pamoja, na ninatamka mbele yao nina kamba mbili, wanakuzawadia ng'ombe jike na dume, ukafuge ukakamue maziwa. Utakapofika hapa nitakukabidhi kamba kama ishara ya ng'ombe. Kamba wakiwa wawili manake ng'ombe ni wawili. Ili utakuwa unakamua maziwa, maziwa yakitoka unasema Chato, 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 ili iweze kurudi tena. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wananzengo, kwa heshima ya pekee, mengine tumezungumza ndani ya kikao kule, itoshe kwamba tunafurahi sana kwa ujio wenu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ale salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tupishe, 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 tupishe we.
Sasa mnayemsubiri amefika. Mwangalieni kuanzia kiatu mpaka kichwani, na mnamuona amejiandaa kupokea zawadi. Hiyo ni kazi ya kwanza. La pili, amejipanga kuongea, na la tatu, amejipanga kuwasikiliza. Kazi kwenu, mimi sijitambulishi, lete tukabidhi za zawadi. Ng'ombe ya kwanza, ng'ombe ya kwanza hii jike, na ng'ombe wa pili dume. Usizichinje zikazae upate maziwa. Basi
Piga makofi na vigelegele wakati mheshimiwa anapokea ng'ombe.
jukwaa hili sasa ni la kwako. Karibu sana.
Namna hii.
CCM oye!